Wacha sasa tuharakishe jameni, tuharakishe jameni. Moses Kuria, Moses Kuria, dakika moja, dakika moja. Moses Kuria. Wapi makofi ya Waziri Moses Kuria? Wapi makofi ya Moses Kuria?
Watu wa Meru, mugeni, mugeni kairi, msalimieni kwa mkono. Asante sana. Nimekuja leo kumleta makamu wa rais hapa nyumbani, na mnajua mimi, sijui kama mnanijua, wakati mwingine naonekana kama mimi nacheza cheza mchezo, but I'm a very serious man. Ni kweli ama si kweli? Na mimi sichezangwi, na nimeamua ikifika mambo ya maendeleo, mwenye kuguza huyu Kindiki ni yeye na mimi. Sawa sawa. Wakati wa Kenyatta, nyinyi mkiongozwa na akina Againe, Wameru walisimama na sisi watu wa ng'ambo ile ingine. Ni kweli ama si kweli? Wakati wa mzee Kibaki, si tulikuwa na akina Kiraitu, si tulikuwa na akina Muraria, mkisimama na sisi. Sasa sisi tukisimama na huyu kali mwana wa nyau, ni mwana wa nyau, ni mwana wa nyau. So tumeamua hii Meru, unajua mlikuwa na kamchezo kidogo, si ndio? Na kwa sababu mlikuwa na mchezo, tukaamua kidogo mko nyuma maneno ya maendeleo. To be honest with you, you have lost a lot of time in Meru County. And we are here to help you to recover the time that you have lost. Sawa sawa. Mimi mwenyewe, Rais ameniamrisha kutoka wiki ijayo, I am camping here in Meru mpaka tu nyinyi mfikie ile time ambayo mmepoteza. Sana sana maneno ya kilimo, maneno ya aggregation. Nilikuja pale Ruiri Rwarera, nikaanza industrial park. Your Excellency, I'm proud to tell you, na nimeconfirm na governor, leo hii ile pesa ambayo tulikuwa tumebakisha amepokea, sababu tumeisukuma hapa ndio tumalize hiyo kazi. Pale kwa Kibirichia, Ngusishi, tuko na cold storage ambayo tunaanza hapo ya kufanya aggregation na kununua viazi hapo. Hiyo ni mzuri ama sio mzuri? Na tuta connect hii yote iko hapa, tumekuja na pesa chungu mzima. Maneno ya cold storage hata hapa. Si mnajua hapa Ntimangiri, si kuna center hapo Ntimangiri, si ndio?
Ntimangiri, Ntimangiri.
Si ndio? Si pale Ngonyi tuko na center ingine. So vile tunafanya pale Kibirichia, tutafanya hapa, na katika hii masoko yote Your Excellency umetaja, hata hapo tunaweka maneno ya cold storage. So tunasema hivi jameni, mpende msipende, tulichaguana. Tulichaguana, hatukuchaguana? Na hiyo kura haiwezi kurudi. Hiyo kura haina refund. So ni sisi tukue werevu, tufanye ile maendeleo ambayo italipisha kura yetu. Sawa sawa. Unajua nasikia watu wengine wakisema one term. Eh? Hata mtu akizaa mapacha, si anaenda kitanda one term? Eh? Ama kuna mtu anaenda kitanda siku mbili ndio azae? Si hata mapacha inazaliwa one term? Kwani what is wrong with one term? Sisi tunaweza kuzaa mapacha katika hii one term. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.
Haya.
Airtime.
Yeah.
Haya.
Ushegana. Shingapi?
200,000.
Alipe asilipe? 10,000, 20, 30, 50, 200,000. Thank you. Mheshimiwa Mutunga. Mheshimiwa Mutunga, dakika mbili, dakika mbili. Tumeenda vizuri. Pole pole tu tutafika hapo. Haraka haraka mweshi.
Antu betu, Bwana Yesu asifiwe. Nkethieni nabwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwi sawa? Mimi nataka kuwakumbusha jambo moja tu. Sisi sote tulijipanga 2022. Si ni kweli? Si ni kweli? Tukaenda tukapiga nini? Si tulienda tukapiga kura? Wangapi walienda wakapiga kura siku hiyo? Baada ya kupiga kura, hapo ndio tulinunua ng'ombe. Yule seneta wa Nyeri amesema jambo la maana sana. Tulinunua ile ng'ombe. Yule ng'ombe ameenda akazaa. Sasa yule ng'ombe anahitaji kukamuliwa. Mi nakumbuka siku moja, Nakumbuka wakati moja tulikuwa na ng'ombe moja alikuwa mweusi. Wakati unataka kukamua unapatia chakula na unapatia maji na unapatia dairy meal. Lakini ukienda na kiboko upige yule ng'ombe atatoa maziwa kweli? Sasa wakati huu tuko ni wakati wa kupiga serikali ama ni wakati wa kupapasa serikali? Wangapi wako tayari kupapasa serikali ndio tupate maziwa? Muko tayari?
Yes, sir. Thank you.
Sisi tukiwa Wameru tulisema hii serikali tuliishughulikia. Tulipigania hii serikali, tulipigia kura na serikali yetu. Ni sawa ama ni kweli? Ni kweli ama ni uongo? Si ni ukweli? Kwa sababu ni yetu, tutailinda usiku na nini? La pili, wale wako hapa leo ni wale watu tunasema wanahitaji kujipanga vizuri. Na kujipanga vizuri lazima uingie katika kikundi. Kama wewe unafanya kazi peke yako huwezi pata usaidizi.
Ni kweli.
Ukiingia kikundi, kikundi jisajiliishe kwa cooperative. Ile cooperative yenu ndio itawapatia usaidizi. Niko na uzoefu, nilienda mahali nikakuta kina mama wamewekwa kwa nyumba kubwa, nyumba moja kubwa male pale nyuma mbali sana, na wanaonekana pale wakiwa wamekaa mahali starehe kabisa. Ilikuwa nyumba kubwa kabisa, nchi inaitwa India, mji unaitwa Hyderabad. Nikauliza hao kina mama ni kwa nini wamewekwa pale. Nikaambiwa, unaona hii nyumba yote hii, unaona ile pesa yote mmekuja kusoma. Tulikuwa tumeenda kusoma cooperative sisi. Tunaambiwa hao kina mama hapo walikuwa kina mama 52. Sasa wamebaki 8. Walikuwa wanatoa rupii 8 kila wiki. 8 rupii. 8 rupii ni shilingi 12. Sisi hapa tunaona pesa kidogo, tunasema ni kidogo sana. Hebu niwaelezee, mkiwa katika ile kikundi yenu, mupate pesa kidogo, mwekeze, mulinde, kusiwe na tamaa ya kuiba ile pesa. Tutaenda mbali sana.
Absolutely.
Wangapi wako tayari kushirikiana tuende mbali?
Tuko tayari, tuko tayari.
Wangapi wako tayari tuende mbali?
Thank you.
Sasa mimi sikuwa nasema mambo mengi, nasema serikali hii ni yetu na tuko tayari kufanya kazi naye, na yoyote yule atajaribu kuhujumu serikali tuko na yeye kabisa.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Na sasa
Airtime.
Mheshimiwa Naibu wa Rais,
Alipe airtime, asilipe? Alipe, asilipe?
kwa sababu wewe ni rafiki yangu,
100,000.
asante sana.
Thank you very much. Mheshimiwa Rindikiri, tuharakishe tafadhali please. Wacha sasa tuharakishe jameni. Tuharakishe jameni. Moses Kuria. Moses Kuria. Dakika moja, dakika moja Moses Kuria. Wapi makofi ya Waziri Moses Kuria? Wapi makofi ya Moses Kuria?
Watu wa Meru, mugeni, mugeni kairi, msalimieni kwa mkono. Asante sana. Nimekuja leo kumleta makamu wa rais hapa nyumbani, na mnajua mimi, sijui kama mnanijua, wakati mwingine naonekana kama mimi nacheza cheza mchezo, but I'm a very serious man. Ni kweli ama si kweli? Na mimi sichezangwi, na nimeamua ikifika mambo ya maendeleo, mwenye kuguza huyu Kindiki ni yeye na mimi. Sawa sawa. Wakati wa Kenyatta, nyinyi mkiongozwa na akina Againe, Wameru walisimama na sisi watu wa ng'ambo ile ingine. Ni kweli ama si kweli? Wakati wa mzee Kibaki, si tulikuwa na kina Kiraitu, si tulikuwa na kina Muraria, mkisimama na sisi. Sasa sisi tukisimama na huyu kali mwana wa Nyau, ni mwana wa Nyau, ni mwana wa Nyau. So tumeamua hii Meru, unajua mlikuwa na kamchezo kidogo, si ndio? Na kwa sababu mlikuwa na mchezo, tukaamua kidogo mko nyuma maneno ya maendeleo. To be honest with you, you have lost a lot of time in Meru County. And we are here to help you to recover the time that you have lost. Sawa sawa. Mimi mwenyewe rais ameniamurisha kutoka wiki ijayo, I am camping here in Meru mpaka tu nyinyi mfikie ile time ambayo mmepoteza. Sana sana maneno ya kilimo, maneno ya aggregation. Nilikuja pale Ruire Rwarera nikaanza industrial park. Your Excellency, I'm proud to tell you na nimeconfirm na governor leo hii ile pesa ambayo tulikuwa tumebakisha amepokea sababu tumeisukuma hapa ndio tumalize hiyo kazi. Pale kwa Kibirichia, Ngusishi, tuko na cold storage ambayo tunaanza hapo ya kufanya aggregation na kununua viazi hapo. Hiyo ni mzuri ama sio mzuri? Na tuta connect hii yote iko hapa, tumekuja na pesa chungu mzima. Maneno ya cold storage hata hapa. Si mnajua hapa Ntimangiri, si kuna center hapo Ntimangiri, si ndio?
Ntimangiri, Ntimangiri.
Si ndio? Si pale Ngonyi tuko na center ingine. So vile tunafanya pale Kibirichia, tutafanya hapa, na katika hii masoko yote Your Excellency umetaja, hata hapo tunaweka maneno ya cold storage. So tunasema hivi jameni, mpende msipende, tulichaguana. Tulichaguana, hatukuchaguana? Na hiyo kura haiwezi kurudi. Hiyo kura haina refund. So ni sisi tukue werevu, tufanye ile maendeleo ambayo italipisha kura yetu. Sawa sawa? Unajua nasikia watu wengine wakisema one term, eh? Hata mtu akizaa mapacha, si anaenda kitanda one term? Eh? Ama kuna mtu anaenda kitanda siku mbili ndio azae? Si hata mapacha inazaliwa one term? Kwani what is wrong with one term? Sisi tunaweza kuzaa mapacha katika hii one term. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.
Haya.
Airtime.
Yeah.
Haya.
Ushegana. Shingapi?
200,000.
Alipe asilipe? 10,000, 20, 30, 50, 200,000. Thank you. Mheshimiwa Mutunga. Mheshimiwa Mutunga, dakika 2, dakika 2. Tumeenda vizuri. Pole pole tu tutafika hapo. Haraka haraka mweshi.
Antu betu, Bwana Yesu asifiwe. Nkethieni nabwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwi sawa sawa? Mimi nataka kuwakumbusha jambo moja tu. Sisi sote tulijipanga 2022. Si ni kweli? Si ni kweli? Tukaenda tukapiga nini? Si tulienda tukapiga kura? Wangapi walienda wakapiga kura siku hiyo? Baada ya kupiga kura, hapo ndio tulinunua ng'ombe. Yule seneta wa Nyeri amesema jambo la maana sana. Tulinunua ile ng'ombe. Yule ng'ombe ameenda akazaa. Sasa yule ng'ombe anahitaji kukamuliwa. Mi nakumbuka siku moja, nakumbuka wakati moja tulikuwa na ng'ombe moja, alikuwa mweusi. Wakati unataka kukamua, unapatia chakula na unapatia maji na unapatia dairy meal. Lakini ukienda na kiboko upige yule ng'ombe, atatoa maziwa kweli? Sasa wakati huu tuko ni wakati wa kupiga serikali ama ni wakati wa kupapasa serikali? Wangapi wako tayari kupapasa serikali ndio tupate maziwa? Muko tayari?
Thank you.
Sisi tukiwa Wameru tulisema hii serikali tuliishughulikia. Tulipigania hii serikali, tulipigia kura na hii serikali yetu. Ni sawa ama ni kweli? Ni kweli ama ni uongo? Si ni ukweli? Kwa sababu ni yetu, tutailinda usiku na nini? La pili, wale wako hapa leo ni wale watu tunasema wanahitaji kujipanga vizuri. Na kujipanga vizuri lazima uingie katika kikundi. Kama wewe unafanya kazi peke yako, huwezi pata usaidizi.
Ni kweli.
Ukiingia kikundi, kikundi jisajilishe kwa cooperative. Ile cooperative yenu ndio itawapatia usaidizi. Niko na uzoefu, nilienda mahali nikakuta akina mama wamewekwa kwa nyumba kubwa, nyumba moja kubwa male pale nyuma, mbali sana. Na wanaonekana pale wakiwa wamekaa mahali starehe kabisa. Ilikuwa nyumba kubwa kabisa. Nchi inaitwa India, mji unaitwa Hyderabad. Nikauliza hao kina mama ni kwa nini wamewekwa pale. Nikaambiwa, "Unaona hii nyumba yote hii? Unaona ile pesa yote mmekuja kusoma?" Tulikuwa tumeenda kusoma cooperative sisi. Tunaambiwa hao kina mama hapo walikuwa kina mama 52. Sasa wamebaki nane. Walikuwa wanatoa rupii 8 kila wiki. 8 rupii. 8 rupii ni shilingi 12. Sisi hapa tunaona pesa kidogo, tunasema ni kidogo sana. Hebu niwaelezee, mkiwa katika ile kikundi yenu, mupate pesa kidogo, mwekeze, mulinde, kusiwe na tamaa ya kuiba ile pesa. Tutaenda mbali sana.
Absolutely.
Wangapi wako tayari kushirikiana tuende mbali?
Tuko tayari, tuko tayari.
Wangapi wako tayari tuende mbali?
Thank you.
Sasa mimi sikuwa nasema mambo mengi, nasema serikali hii ni yetu na tuko tayari kufanya kazi naye, na yoyote yule atajaribu kuhujumu serikali, tuko na yeye kabisa.
Thank you very much.
Na sasa
Mheshimiwa, airtime.
Mheshimiwa Naibu wa Rais,
Alipe airtime asilipe? Alipe asilipe?
kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
100,000.
Asante sana.
Thank you very much. Mheshimiwa Rindikiri, tuharakishe tafadhali please. Wacha sasa tuharakishe jameni. Tuharakishe jameni. Moses Kuria. Moses Kuria. Dakika moja, dakika moja Moses Kuria. Wapi makofi ya Waziri Moses Kuria? Wapi makofi ya Moses Kuria?
Watu wa Meru mugeni, mugeni kairi, msalimieni kwa mkono, asante sana. Nimekuja leo kumleta makamu wa rais hapa nyumbani. Na mnajua mimi, sijui kama mnanijua. Wakati mwingine naonekana kama mimi nacheza cheza mchezo, but I'm a very serious man. Ni kweli ama si kweli? Na mimi sichezangwi. Na nimeamua ikifika mambo ya maendeleo, mwenye kuguza huyu Kindiki ni yeye na mimi. Sawa sawa. Wakati wa Kenyatta, nyinyi mkiongozwa na akina Againe, Wameru walisimama na sisi watu wa ng'ambo ile ingine. Ni kweli ama si kweli? Wakati wa mzee Kibaki, si tulikuwa na kina Kiraitu, si tulikuwa na kina Muraria, mkisimama na sisi. Sasa sisi tukisimama na huyu kali mwana wa Nyau, ni mwana wa Nyau, ni mwana wa Nyau. So tumeamua hii Meru, unajua mlikuwa na kamchezo kidogo, si ndio? Na kwa sababu mlikuwa na mchezo, tukaamua kidogo mko nyuma maneno ya maendeleo. To be honest with you, you have lost a lot of time in Meru County. And we are here to help you to recover the time that you have lost. Sawa sawa. Mimi mwenyewe, Rais ameniamurisha kutoka wiki ijayo, I am camping here in Meru mpaka tu nyinyi mfikie ile time ambayo mmepoteza. Sana sana maneno ya kilimo, maneno ya aggregation. Nilikuja pale Ruire Rwarera, nikaanza industrial park. Your Excellency, I'm proud to tell you na nimeconfirm na governor leo hii ile pesa ambayo tulikuwa tumebakisha amepokea, sababu tumeisukuma hapa ndio tumalize hiyo kazi. Pale kwa Kibirichia Ngusishi tuko na cold storage ambayo tunaanza hapo ya kufanya aggregation na kununua viazi hapo. Hiyo ni mzuri ama sio mzuri? Na tuta connect hii yote iko hapa, tumekuja na pesa chungu mzima. Maneno ya cold storage hata hapa. Si mnajua hapa Ntimangiri, si kuna center hapo Ntimangiri, si ndio?
Timangiri, Timangiri.
Si ndio? Si pale Ngonyi tuko na center ingine. So vile tunafanya pale Kibirichia tutafanya hapa, na katika hii masoko yote Your Excellency umetaja, hata hapo tunaweka maneno ya cold storage. So tunasema hivi jameni, mpende msipende, tulichaguana. Tulichaguana hatukuchaguana. Na hiyo kura haiwezi kurudi. Hiyo kura haina refund. So ni sisi tukue werevu, tufanye ile maendeleo ambayo italipisha kura yetu. Sawa sawa. Unajua nasikia watu wengine wakisema one term. Eh? Hata mtu akizaa mapacha si anaenda kitanda one term? Eh? Ama kuna mtu anaenda kitanda siku mbili ndio azae? Si hata mapacha inazaliwa one term? Kwani what is wrong with one term? Sisi tunaweza kuzaa mapacha katika hii one term. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.
Haya.
Airtime.
Yeah.
Haya.
Shegana.
Wapi?
Shingapi?
200,000.
Alipe asilipe? 10,000, 20, 30, 50, 200,000. Thank you. Mheshimiwa Mutunga. Mheshimiwa Mutunga, dakika mbili, dakika mbili. Tumeenda vizuri. Pole pole tu tutafika hapo. Haraka haraka mweshi.
Antu betu, Bwana Yesu asifiwe. Nkethieni nabwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwi sawa? Mimi nataka kuwakumbusha jambo moja tu. Sisi sote tulijipanga 2022. Si ni kweli? Si ni kweli? Tukaenda tukapiga nini? Si tulienda tukapiga kura? Wangapi walienda wakapiga kura siku hiyo? Baada ya kupiga kura, Hapo ndio tulinunua ng'ombe. Yule seneta wa Nyeri amesema jambo la maana sana. Tulinunua ile ng'ombe. Yule ng'ombe ameenda akazaa. Sasa yule ng'ombe anahitaji kukamuliwa. Mi nakumbuka siku moja, nakumbuka wakati moja tulikuwa na ng'ombe moja, alikuwa mweusi. Wakati unataka kukamua, unapatia chakula na unapatia maji na unapatia dairy meal. Lakini ukienda na kiboko upige yule ng'ombe, atatoa maziwa kweli? Sasa wakati huu tuko ni wakati wa kupiga serikali ama ni wakati wa kupapasa serikali? Wangapi wako tayari kupapasa serikali ndio tupate maziwa? Muko tayari?
Thank you.
Sisi tukiwa Wameru tulisema hii serikali tuliishughulikia, tulipigania hii serikali, tulipigia kura na hii serikali yetu. Ni sawa ama ni kweli? Ni kweli ama ni uongo? Si ni ukweli? Kwa sababu ni yetu, tutailinda usiku na nini? La pili, wale wako hapa leo ni wale watu tunasema wanahitaji kujipanga vizuri. Na kujipanga vizuri lazima uingie katika kikundi. Kama wewe unafanya kazi peke yako, huwezi pata usaidizi.
Ni kweli.
Ukiingia kikundi, kikundi jisajilishe kwa cooperative. Ile cooperative yenu ndio itawapatia usaidizi. Niko na uzoefu, nilienda mahali nikakuta akina mama wamewekwa kwa nyumba kubwa, nyumba moja kubwa male pale nyuma, mbali sana. Na wanaonekana pale wakiwa wamekaa mahali starehe kabisa. Ilikuwa nyumba kubwa kabisa. Nchi inaitwa India, mji unaitwa Hyderabad. Nikauliza hao kina mama ni kwa nini wamewekwa pale. Nikaambiwa, unaona hii nyumba yote hii? Unaona ile pesa yote mmekuja kusoma? Tulikuwa tumeenda kusoma cooperative sisi. Tunaambiwa hao kina mama hapo walikuwa kina mama 52. Sasa wamebaki nane. Walikuwa wanatoa rupii 8 kila wiki. 8 rupii. 8 rupii ni shilingi 12. Sisi hapa tunaona pesa kidogo, tunasema ni kidogo sana. Hebu niwaelezee, mkiwa katika ile kikundi yenu, mupate pesa kidogo, mwekeze, mulinde, kusiwe na tamaa ya kuiba ile pesa. Tutaenda mbali sana. Wangapi wako tayari kushirikiana tuende mbali?
Tuko tayari, tuko tayari.
Wangapi wako tayari tuende mbali?
Thank you.
Sasa mimi sikuwa nasema mambo mengi, nasema serikali hii ni yetu na tuko tayari kufanya kazi naye, na yoyete yule atajaribu kuhujumu serikali, tuko na yeye kabisa.
Thank you very much.
Na sasa,
Mheshimiwa, airtime.
Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Alipe airtime, asilipe? Alipe, asilipe?
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
100,000.
Asante sana.
Thank you very much. Mheshimiwa Rindikiri, tuharakisha tafadhali, please.